Wafugaji wenzangu, karibu kwenye app ya MamaKuchi. Leo nazungumza umuhimu wa kuwa na brooder kwa ajili ya kulea vifaranga vyetu ili wakue vizuri. Brooder inakuwa kitu kama hivi. Brooder inatakiwa iwe na joto la kutosha kuendana na umri wa vifaranga. Vifaranga visipopata joto la kutosha wanakufa. Kwa hiyo mimi nimetengeneza brooder yangu hivi, nimeongeza hii ceiling board, hii ni plywood, unaweza kuongeza ceiling board au plywood kwa ajili ya kuongeza joto hapa ndani. Brooder lazima iwe na venti. Venti inasaidia kutoa ile hewa chafu ndani ili vifaranga wapate hewa safi waweze kuishi vizuri. Ni kitu muhimu sana. Umuhimu mwingine, lazima kuwe na chanzo cha joto ndani ya banda. Kwa MamaKuchi sisi tunatumia hizi taa za joto. Hizi taa za joto ni nzuri sana. Watu wanaziogopa, wanasema kwamba zinamaliza umeme. Zinamaliza umeme kwa sababu hawatumii controller. Hii brooder yangu ina taa za kichina zile zenye joto pamoja na controller ya kukontroli umeme ili usiende sana. Na hii controller ina uwezo wa kuseti. Una seti kati ya namba ya chini ya joto linalotakiwa liwepo na namba ya juu ya joto liwepo. Kwa mfano, wiki ya kwanza ni 32 kwa 34. Kwa hiyo hii controller ina control joto likizidi 34 inakata. Ikishuka, inashuka mpaka ikifika chini inataka kwenda chini ya 32 inawaka tena. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Kama joto lipo la kutosha ndani, taa haziwaki, zinakaa mpaka joto litakapopungua ndo zitawaka. Kwa hiyo gharama ya kwamba hizi taa zina gharama si kweli, ni zinafaa kwa kutumia controller. Lakini bila controller ni kweli joto taa zitakuwa zinawaka tu na joto litazidi na litadhuru vifaranga pia. Vifaranga wanatakiwa wapate joto sahihi kuendana na umri wao na wala wasipate baridi, ndio hapo watakuwa vizuri. Na wanatakiwa wapate chakula safi chenye virutubisho vyote, maji, wataenda vizuri na wapate taa kwa ajili ya kuweza kula vizuri. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu kwenye.